Basi tunaendelea na simulizi yetu pale tulipoishia. Yaani Zahara alivyokuwa pale getini alikuwa ameinamishwa na yule muuza machungwa. Yaani yule muuza miwa na machungwa ndiye aliyekuwa anamshughulikia Zahara katika sehemu ya getini. Sasa kulingana na kwamba babake mzazi alihisi kuna kitu kiko getini pale, basi Zahara wakati babake anatoka nje, basi naye Zahara akawa ameshamaliza mambo yake, maana alisikia kuna mtu anakuja nje. Basi kwa maana hiyo basi Zahara akarudi ndani spidi, babake akamuuliza Zahara, pale getini ulikuwa unafanya nini? Huku akiwepo amekasirika. Lakini Zahara akamjibu, nilikuwa ninashangaa pale getini kuna bodaboda walikuwa wamegongana, ndo nilikuwa ninawaangalia. Babake mzazi akasanukia jambo hilo kwa sababu alikuwa amesikia miguno na kama vile mtu anagugumia kitu fulani pale getini. Lakini pia alipomwangalia Zahara machoni akaona Zahara macho yake yamelegea, na pamoja na hayo basi alikuwepo ananukia harufu ya ngono, yani alikuwa ananukia shahawa. Basi babake Zahara akaambia Zahara, nenda kaoge huko kwanza, haunukii vizuri, nenda kaoge huko haraka sana, tena kabla ya kulala uoge na ujisafishe vizuri kabisa. Basi Zahara akajishtukia na kuona baba yake muona kama maneno anayoongelea inahusiana na mambo aliyokuwa ameyafanya. Basi baba yake hakutaka mambo yawe mengi, akaenda zake getini pale. Mwishoni akaona kama kuna mtu amekatiza barabarani, tena akiwepo ni mtu mzima. Basi baba yake mzazi akaendelea na mambo yake mengine. Kilichoshangaza zaidi basi Zahara alienda kuoga na kwa muda mrefu sana akajisafisha, na baada ya kujisafisha akasafisha bafu kama ilivyo kawaida. Lakini huku Pinki akiwepo amesanukia jambo lile na alikuwa amenuna sana. Babake mzazi alikuwepo amelitambua jambo lile naye pia. Basi nyumba ikawa kuna watu wawili wamenuna, ila mama yake mzazi basi hakuweza kutambua jambo hilo. Siku iliyofuata basi kulikuwa kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike pale sebleni. Basi babake mzazi akamwagiza fundi wa umeme aende kurekebisha taa ambayo ni ya urembo iliyokuwepo ipo katika seble yao. Basi katika seble yao pale babake mzazi alipomwagiza fundi yule, basi fundi yule alifika mpaka nyumbani. Basi fundi akawa nyumbani ameshaanza kurekebisha taa ile. Zahara alikuwa amelala kwa uchovu sana, yani mpaka saa 4 Zahara alikuwa amelala. Sasa kile ambacho mamake mzazi alikuwa anapiga naye story pale sebleni, basi Zahara alitamani kujua ni nani ambaye mamake anaongea naye na sauti ni tofauti na mtu pale nyumbani. Basi Zahara baada ya kutoka chumbani, maana alitoka na night dress, basi alipotoka tu chumbani, basi alipomuona yule fundi alikuwa ni bonge la handsome boy, yani alikuwa na nywele fulani hivi shombe shombe na uso wake ni mweupe kinoma noma. Sasa kwa namna moja au nyingine, basi Zahara alikuwa amemtamani sana, kulingana na kwamba yeye ni mambo yake haya, yani anafungiwa sana nje, anafungiwa sana ndani, kwa hiyo haruhusiwi kutoka nje, na baada yake basi chochote kinachokuja mbele yake yeye anakivamia. Basi akamwangalia yule kaka kwa muda mrefu sana, na huku akianza kuimagine vitu ambavyo vilikuwepo havipo katika dunia hii. Akaanza kuwaza kichwani kwake kwamba kijana huyu yupo naye kitandani na wanashughulikiana vile ipasavyo. Na wakati huo alipokuwa naye kitandani, basi alikuwa amechukua mmoja kati ya mshipa wake, yani mdudu wake, na kuchomeka katika sehemu yake asiri, huku akitoa sauti za miguno za hapa na pale. Sasa mama yake mzazi alitambua jambo lile, mbona mwanae anashangaa sana, na akamkaripia tena, "Wewe Zahara, yani unamshangaa fundi bado msalimie?" Basi Zahara alikurupuka kama vile ametoka usingizini, yani alikuwa kwenye mawazo makubwa sana. Na baada ya hapo basi ilibidi amsalimie fundi yule. Fundi, mambo poa. Fundi akajibu, habari yako? Salama. Mzima wewe? Mimi mzima. Umeamkaje? Basi fundi naye pia alikuwa anamwangalia Zahara kwa sababu alikuwa ametoka na night dress, yani alikuwa ametoka na kinguo fulani hivi cha kulalia, kwa kinashawishi sana kwa ngono. Yani mamake mzazi basi akamwambia, basi nenda kabadilishe nguo hizo basi uswaki uje unywe chai. Basi akamjibu mamake, sawa mama, lakini akamwambia fundi, ukimaliza basi naomba uje basi na chumbani kwangu, maana taa yangu nayo inasumbua, kuna muda haiwaki, kuna muda inawaka. Na basi uje nirekebishie. Mamake kweli kwa mkazio akakazia pale pale. Alafu kweli pia na chumbani kwa huyu binti yangu kuna taa inamsumbuaga sana. Bosi fundi akajibu, hamna shida basi nitakuja uje unionyeshe nikishamaliza hapa. Basi akasema hamna shida. Basi Zahara akaendelea na shughuli zake za kujiandaa pale asubuhi ili aweze basi kupata chai. Basi muda ukafika. Baada ya muda kufika, basi Zahara akamkaribisha yule fundi chumbani kwake. Fundi alipokaribisha chumbani kwake, mama yake mzazi alikuwa amebaki sebleni. Yaani sebleni na chumbani kuna kaumbali kidogo, yani pa distance kidogo. Kwa hiyo Zahara akarudishia tu mlango, akaambia fundi, ni hapo juu, taa hiyo sijui imepata changamoto gani au ni huo waya. Si unajua tena mambo yenu ya ufundi. Fundi akasema, mambo yetu haya, si unajua tena wanaume kwa kujisifia. Akasema, mambo yetu haya. Unajua vitu kama hivi bwana, nyie watoto wa kike hampaswi kuvishika bwana, kwa sababu mtaumia, alafu mkishaumia hii dunia itakosa watoto wazuri. Basi fundi akawa kwa namna fulani anatupa nyavu. Lakini pia alipoongea maneno yale mawili matatu pale, Zahara akaanza kujichekesha chekesha pale, akasema kwani sisi tuna uzuri gani? Akasema yani wewe kama mfano kama wewe, yani una uzuri fulani hivi ambao ni tofauti sana. Yani mtu yoyote yule akikuumiza basi anakuharibia uzuri wako, hata umeme au tuacheze sisi hapa watu wagumu wagumu. Basi naye Zahara akarudisha mashambulizi pale pale, akamwambia mbona wewe sio mgumu, mlaini tu. Fundi akasema mlaini wapi, mimi mgumu? Maisha nimeamua tu kuyachagua mwenyewe na kuanza kujishughulisha na masuala ya ufundi ufundi, kwa hiyo nimejitolea kufa au kupona kwenye masuala ya ufundi wa umeme. Huku akiwepo amepanda juu ya stuli, akiwepo anaangalia taa kwa juu, nini ambacho kimetokea. Basi Zahara alikuwa katika levels, yani kwamba level ya kiuno cha fundi na yeye ndo macho yake alipokuwa ameweza kuangalia. Basi akaangalia kiuno cha yule fundi. Na baada ya hapo akashuka kwenye mzigo pale. Aliposhuka kwenye ule mzigo wake basi akaona mbona kama mzigo wa fundi ni mrefu kidogo. Zahara basi akawa kama vile akiti, kwa bahati mbaya kiti kikawa kama vile kinataka sasa kumwangusha fundi. Zahara akaenda kuwahi. Kuwahi basi akawa amegusisha sura yake pamoja na akawa amegusisha sura yake katika sehemu ya suruali ya fundi, yani katika sehemu ya mdudu, yani sehemu ya mshipa. Kwa maana moja au nyingine basi fundi alijishtuka sana. Na baada ya hapo akawa anamwangalia Zahara kwa almost kama sekunde 30 hivi kuelekea kama sekunde 60. Basi wakawa wanaangaliana kwa muda mrefu sana. Basi fundi akashuka chap, akawa kama vile amejishtukia kwa sababu Zahara aligusanisha sura yake katika sehemu ya mdudu wake. Basi naye Zahara akasema samahani samahani. Fundi akamwambia bila samahani, bila samahani, umenisaidia sana, ningeweza kuanguka hapa. Zahara kulingana na kwamba alikuwa ameshagusa ile sehemu ya yule fundi, fundi akaenda basi kwenye switch akawasha mara moja akazima, akasema bado kidogo kuna kitu sijarekebisha kidogo hapa, naomba basi uendelee basi kunishikia hapa hivi hapa kwenye stool ili niweze basi kuweza basi kuifunga vizuri tena. Aliposhika kwenye stool basi Zahara hakuchelewesha, yani pale pale akagusisha tena kichwa chake katika sehemu ile, na hapo hapo basi akamshika fundi katika suruali yake pale na katika zipu yake akaifungua taratibu. Fundi akiwa anatoa macho, macho akawa yametoka kama vile fundi saa. Yani dakika moja tu haikupita, fundi akawa ameshatolewa mdudu wake nje na akashaanza kunyonywa. Yani Zahara alikuwa anapenda sana haya mambo, kunyonya, na hapo bado alikuwa ameshatoka tena kuswaki, akamnyonya pale haraka haraka almost kama nusu saa nzima pale wako ndani kule chumbani. Mamake mzazi kuja kushtuka kwamba fundi yuko chumbani kwa mwanae kwa muda mrefu kiasi hicho, basi akamuita Zahara, fundi bado tu hajamaliza. Wakawa na wenyewe wameshamalizana na mambo yao yameshaisha muda mrefu sana. Basi ilikuwa tu ni swala la kuburudika na hapa na pale. Fundi akaenda kwenye switch akafungua switch pale vizuri akamalizia, na baada ya hapo fundi akasema kwamba atushamaliza, ni mambo madogo tu alikuwa anakamilika kamilika hapa mama. Kwa hiyo ni radhi tu nilikuwa nachelewesha chelewesha kazi, lakini mambo yameshaenda vizuri chumbani na hapa hivi. Basi baba kama ni wewe au baba ndo atakayetoa malipo? Akasema basi ni mimi hapa, mimi nitatoa malipo kwa sababu baba alikuwa tu amekuagiza. Ngoja basi hapa mimi hapa nikupe malipo. Kwa hiyo ni shilingi ngapi? Basi fundi pale kwa haraka haraka akataja kwamba ni shilingi 10,000. Basi baada ya fundi pale kutaja shilingi 10,000, basi akapewa mshiko wake akawa anatoka nje. Baada anatoka nje ilikuwa ni 5,500 mbili, basi akampa 5,000 moja Zahara, yani kwa malengo kwamba asante kwa kile ambacho umenifanyia. Basi Zahara akaipokea hela ile haraka haraka, mama yake asije akiona, maana naye alikuwa ameshatoka shule, kwa hivyo vocha vocha vile akawa ameshapata tena na hela nyingine tena ya vocha. Basi kwa kipindi hicho fundi akawa ameondoka akiwa na furaha sana, kwa sababu alikuja mzito na ameondoka mwepesi. Bana, usisahau kusubscribe na kulike comment ili basi kugundua ni story gani itakayofuata baada ya Zahara basi kuanza michezo hii kwa fundi huyu, na huku Pinky akiwepo hajui hili wala lile, na Hashim naye akiwa kwenye mfumo ule ule. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano wa magonjwa kusambaa na mambo mengi sana basi kuweza basi kuenezwa. Bana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.